Mambo vipi mtazamaji wa The Dark, leo kivingine zaidi studio ndani ya Bongo5 tumekutana na chama cha Wagumba nchini Tanzania na tuliunganishwa na Mheshimiwa Waziri Gwajima, waziri mwenye dhamana, na tukasema tuzungumze naye mawili matatu kuhusiana na kazi zao mpya. Hiki ni chama kipya kabisa ambacho kinatetea Wagumbe na haki zao kwa ujumla. Mkono wangu wa kulia ninaye Shamira ambaye ni mwenyekiti wa Wagumba, lakini upande wangu wa kushoto ninaye Vivian ambaye ni mjumbe mtendaji, lakini pia ni mshauri wa jinsia, mtaalamu wa mambo ya jinsia.
Mtaalamu wa mambo ya jinsi.
Asante sana mtaalamu wa ya jinsi.
No, mtaalamu wa mambo ya jinsi.
Okay, asante sana Vivian kwa ufafanuzi zaidi. Ni mtaalamu wa mambo ya jinsi. Okay, nianze kwanza na tuseme ni ndo mwenyekiti wa hichi chama cha Wagumba.
Ndiyo,
Baada ya kutambulisha kwa mara ya kwanza mbele ya waziri Mheshimiwa Gwajima, watu wakashangaa sana.
ndiyo.
Wagumba nao wamejitokeza, wanataka nini? Sasa nataka mwenyekiti uniambie kwanza kwa nini imekuwa. Kwanza unaitwa nani?
Kwa jina langu naitwa Shamila Makwenjula, mwenyekiti wa chama cha Wagumba Tanzania. Nasema kwa nini Wagumba, kwa nini Wagumba, kwa nini Wagumba wamesahaulika? Lakini wapo wana changamoto nyingi sana. Kuna taasisi mbalimbali ambazo za kutetea jamii mbalimbali, lakini kuna tatizo la Wagumba limesahaulika, nao wapo wengi na jambo hili liko pana na lina changamoto nyingi zaidi. Hivyo basi ugumba tuliotoka nao mwanzo tulipo sasa na tunakuelekea ni mkubwa zaidi kuliko tulikotoka.
Okay. Okay. So bila shaka wewe ni mgumba pia.
Mimi pia ni mgumba.
Okay. Okay, na
Na ni changamoto nyingi tu zimenipitia, ndio maana nikaamua kuanzisha hiki chama ili kujitoa na kutetea jamii ya watu wengine.
yeah, hizi harakati. Okay. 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 Chama rasmi kilianzishwa lini labda?
Kwa mchakato wangu chama nilianzisha mwaka 2015, hatimaye nikaja nikasajili kikundi, mwisho nikaanzisha kikundi. Kikundi hicho nikasajili mwaka 2000, mwaka 2022 nikakisajili kitaifa.
Okay.
Ndio.
Okay. Kwa hiyo chama cha Wagumba kimekuwa formed 2022 chini ya Waziri Gwajima, na juzi alikitambulisha pale.
Ndio.
Sasa hebu tueleze sasa, ni vitu gani sasa ambavyo vilikusukuma wewe binafsi sasa as kama mgumba kuja na jitihada hizi kwa jamii ama kuamsha hisia tofauti kwa jamii kwamba hili tatizo ni kubwa na linahitaji sasa kupewa ufumbuzi ama kupewa macho zaidi.
Kwenye ndoa yangu nimekumbana na mambo mengi sana. Hakuna ambacho sitokisahau kwenye maisha yangu ni kipigo. Kuto kuzaa kwangu nilipigwa, nikazimia kabisa ICU siku mbili. Hivyo basi niliumia na niliachwa kama mdudu mharibifu hapa duniani.
Uliachwa kabisa na mume wako?
Niliachwa na mume wangu. Hivyo basi niliumia, nimelia sana, nikaathirika kisaikolojia, lakini hatimaye tena nikajiongeza nikasema hapana, hebu nifute haya machozi na maumivu nilokuwa nayo, nisimame ili kuwatetea wengine wenye kadhia kama hii inayowapata.
Okay. Hiyo ilikuwaje? Hebu tupe picha halisi, wewe ilikuwaje kwenye ndoa yako na migogoro, ulikuwa unaishije mpaka ikafikia?
Kiufupi, ni historia ndefu ila nitasema kiufupi. Yaani kutokuzaa kwangu mimi kwenye ndoa yangu, mume wangu alikwenda kuzaa nje na mke mwingine. Maana hiki chama nimekianzisha Mtimbira kijijini huko Mtimbira, na ni wilaya ya Malinyi mkoa wa Morogoro. Ndo tulikuwa tunakoishi huko. Sasa baada ya kuzaa nje yule bwana, maji yalikuwa yamekatika bombani. Sisi kule vijijini mara nyingi usafiri wetu tunatumia baskeli. Mume ana baskeli na pale nyumbani tuna baskeli tunayotumia. Sasa yule mwanamke alozaa nje maji akakatika, akatuma mtu aje pale nyumbani achukue baskeli ikachote maji ili afue nguo za mtoto. Sasa mimi najiandaa nataka nitoke niende sokoni nikatafute mboga ya kutumia pale nyumbani. Huyo kijana alipotumwa pale afate baskeli, mume akataka kuitoa baskeli ile tunaitumia pale nyumbani. Nikamwambia usiitoe hii, itoe baskeli yako au la sivyo kamkodishie baskeli za kukodi zipo, kamkodishie kutwa nzima atumie matumizi mpaka atakapotaka mwenyewe, atakapochoka mwenyewe. Lakini yule bwana akawambisha akataka kuchukua ile baskeli. Mimi nikaizuia ile baskeli kwa sababu na tulikokaa na sokoni ni mbali. Kwa hiyo nikaizuia ile baskeli ili mimi niende sokoni nikanunue mahitaji ya pale nyumbani. Basi ikawa ugomvi ndio ulipoanzia hapo, mimi naitaka na yeye anaitaka iende ikabebe Maji ya mtoto, kwa sababu naziwia mimi naonekana sina mtoto, si zai, ndio maana naziwia isiende ikatoke maji kwa kuhusu mtoto wake. Mimi nikasema hapana, nishasema toa ya kwako au kamkodishie. Lakini ikashindikana, tukavutana ile baskeli, mimi nikaa nimeing'ang'ania. Mwisho wa siku yeye mwanamume ana nguvu, akanipiga mimi mpaka nikazimia ICU siku 2 hospitali. Hicho ndo kilichoniuma mimi. Na mwisho wa siku nikaja nikaachwa kwa sababu sizai, sina thamani. Hivyo basi niliumia sana na nikalia, nikaathirika kisaikolojia, nikaona hapana, hii changamoto niliyoipata mimi basi ngoja nitumie na kuwakomboa wenzangu, kwa sababu wapo wengi wanapata kadhia kama niliyoipata mimi au zaidi ya kwangu mimi.
Okay. Tukiachana na hicho kipigo tu, majirani, watu walikuwa wanakuchukuliaje?
Majirani kwa kweli iliwauma, na pia wengine wote sio wanaweza kukusapoti. Wengine wanaweza kasema ni sawa, lakini wengine wanaweza kasema si sawa, lakini ya ndani mle wa nje hawajui. Ila wamekuja kukuta mimi tayari nishapigwa. Nilikuwa na mdada tunakaa naye mle ndani, akapiga kelele, jamani, huku mama anaumizwa. Baada ya watu kuja, yule bwana alikuwa ameshaondoka tayari. Kwa hiyo majirani wakanisaidia, wakanichukua, wakanipeleka hospitali.
Okay. Na hicho ni kipindi yaani ndoa yenu ilikuwa na muda gani?
Tumekaa kwa muda miaka 10.
Okay. Na mlikuwa na process zote, labda mlikuwa mnazungumza naye mume wako kuhusiana na tatizo linalokukabili? Yaani kuzungumza mke na mume, bana kuna hichi na hichi, mkashauriana.
Na hospitali pia nilikuwa naenda, sio kwamba nimekaa tu, hapana. Wagumba sio kwamba hatuna watoto tunakaa nyumbani, tunahangaika hospitali, madawa ya kienyeji, kwenye madini yote tunaenda. Yaani kwanza nasema wagumba tuheshimiwe. Tuna changamoto kubwa sana za matibabu. Kwanza matibabu yenyewe ni magumu, alafu ni ghali. Na tunaenda kila mahali. Yeyote atakwambia hii dawa inasaidia au huyu daktari anafaa au ili jambo hili linafaa, utakuja kupata mtoto. Hatuliachi, haturudi nyuma. Tunatumia kila kitu, lakini kama Mungu hajasema wewe uzai, basi uzai tu. Tusionekane sisi kama ni laana. Yaani tunapokosa watoto tunaonekana ni hivyo. Sio ni laana, ni matatizo tu ya mwenyewe Mwenyezi Mungu, kwa sababu unahangaika tiba zote bado ufanikiwi. Unaenda hospitali utafanyiwa operesheni, wengine wanafanyiwa operesheni 2 hadi 3, afu wengine wanatolewa kizazi. Hadi kizazi kinatolewa. Lakini mpaka anatolewa kizazi unajua nini? Matatizo yamemzidia. Lakini bado tunaonekana hatufai, hatuna thamani. Twende wapi? Tufanye nini? Na kuhusu wizi wa watoto pia, ni hayo manyanyaso yamezidi. Mtu kahangaika hajafanikiwa. Amehangaika katika maisha yake, kwa mume wake kuna kipato kimeenda vizuri, lakini bado anaonekana yeye hajazaa, zile mali hana thamani nazo, na yeye zinamuuma, kwa nini nakosa sina thamani nazo? Hivyo basi anaamua, anadanganya ana mimba, anaomba muda aondoke akajifungue sehemu fulani, huko anakwenda tayari kashatengeneza miundombinu ya kwenda kuiba mtoto au kumnunua mtoto. Kwa hiyo anamuiba yule mtoto, anakuja nyumbani, mwisho wa siku afanikiwi, anakamatwa. Akishakamatwa anaenda anafungwa. Akifungwa akitoka pale, mume hana, mali hana, mtoto hana, familia ya mtenga, jamii inamuona sijui kama mtu wa aina gani. Hivyo yule mtu anaathirika kisaikolojia, anachukua maamuzi magumu, kujiua, kuingia kwenye ulevi na kukata tamaa kabisa ya maisha, hata kujituma hawezi tena kujituma kwenye utafutaji wake.
Okay. Kabla sijaenda kwa Vivi, nilitaka tu unieleze umekunywa au umepata matibabu ya aina nyingi nyingi ili kutafuta labda mtoto.
Ndio
Kuna wakati imani za ushirikina, vitu vya ajabu ajabu, umewahi hata kula ukawa umejuta kwa nini nilifanya vile.
hivyo vitu kwa mgumba havikosekani, lazima utapitia.
Kwako wewe vipi ulipitia? Tupate picha halisi.
Nacheka kama mazuri, lakini inaumiza sana.
Tupate picha, tupate picha.
Yaani tunaumia, madawa ni mengi tunayopewa. Yaani unaweza, yani hakuna kitu nisichokisahau kama kuambiwa nenda chakula hiki kalie chooni. Hicho sitokisahau.
Oh.
Dawa hizo unapewa dawa ukale dawa ile chooni.
Ilikuwaje hiyo?
Ni historia ndefu sana.
Hebu tupe kwa ufupi.
Lakini tunaumia jamani. Mtuonee huruma sisi wagumba tunaotafuta watoto. Tunaumia, mtuonee huruma. Tiba tunazotumia si za kawaida. Tiba tunazotumia ni ngumu na ni kali. Nasema yani watu heshimu. Tena tuheshimike. Unapewa dawa, unaambiwa hii dawa nenda kainywe chooni, au hii dawa nenda kanywe kwenye umati wa watu. Yaani hata unashindwa umati wa watu huo unaanzaje?
Hii ya chooni ilikuwaje?
Hii ya chooni, anakwambia chooni ndio kunakosafishwa kila kitu. Kwa hiyo nenda kanywe hii dawa chooni, Ili matatizo yote yanaishia kule kule chooni, kama shimo la taka linavokomba kila kitu kikiingia hakitoki, basi ile mikosi ambaye ya kuto kuzaa, basi unywe ile dawa ingine unaimwagia chooni, basi inakuwa mabala yote umeyatupa ndani ya shimo ili uende ukapate mtoto, lakini inakuwa hakuna.
Ulijaribu?
Nimefanya, sio nimejaribu, nimefanya. Na wako wengi wanafanya tiba mbalimbali ambazo hatarishi, lakini tunafanya ili tunatafuta mtoto. Yaani naongea hivi ili wajijue kwamba sisi changamoto gani wagumba tunazozipitia.
Okay, ni nani anakupa? Ni waganga ama ni tiba tu ambazo ni waganga? Nani anakupatia?
Hizo ni tiba za kienyeji.
Ah, za kienyeji.
Utatumia tiba mbadala, utatumia tiba za hospitali, utatumia na za kienyeji pia utatumia. Waganga wa asili.
Okay.
Dawa za asili.
Ah, ndio hizo ambazo mpaka kwenda chooni ukalia chooni.
Kanywe chooni alafu inaibaki mwaga chooni. Ndio umetoa mikosi pale ambayo kama kuna mdudu tumboni mbaya basi ndio umetupa kila kitu. Make chooni ikishatumbukia kitu kimetumbukia.
Okay, na hiyo ya kwenda kunywa mbele za watu pia ulitumia ilikuwaje?
Unapewa, unaambiwa hizi nenda kanywe kwenye umati wa watu ili ndio vile upate watoto sasa. Si ndio unataka watoto na wale si ndio watu. Basi unachukua ile dawa unaweka kwenye chupa, umeona umati wa watu umekaa, basi unachukua unakunywa ile dawa. Na kuomba Mungu, Mungu naomba nisaidie nipate watoto na mimi kama hawa watu walivyokaa hapa.
Okay.
Lakini mwisho wa siku inakuwa hakuna. Naomba walifahamu hiyo wagumba ni watu wa aina gani. Tunavyoumia, tunavyoteseka mpaka tunaenda kuiba mtoto. Maki unahangaika wewe unashindwa, unaona sasa utumie nguvu ya ziada. Hiyo nasema nguvu ya ziada bila kufikiria ina athari gani mbele yako.
Okay, nguvu basi.
Ukishawekwa ndani ndio unakumbuka tena na kujuta kwa nini nilifanya hiki kitu.
Hili tatizo lilikuwaje kwa ujumla na mpaka sasa hivi mna wanachama wangapi?
Mpaka sasa hivi tuna wanachama 195 kwenye mikoa tofauti tofauti ambao ni wagumba, wakiwepo wanaume na wanawake.
Ambao ni wagumba.
Na hiki chama ni wagumba wanaume na wanawake. Wasipende kutunyoshea vidole sisi wanawake kwa sababu ndo tunabeba mimba, tunashindikana. Lakini pia wanaume wagumba wapo, na wasifikiri hao watoto wote wanaopewa mke kakaa ndani hajazaa basi yeye aliopewa yuko sahihi. Pamoja na idoliki yake inafanya kazi, lakini mbegu zake hazizalishi. Hivyo basi nilikuwa naomba mwanamke anapotafuta mtoto basi na mwanamume naye wawe sambamba na mke wake kwenda kuhudhuria kule hospitali anapotafuta mtoto, na yeye apimwe, ajue je, mbegu zake ziko sahihi, si au tunanyoshewa tu vidole sisi wanawake. Lakini sisi wanawake wa ugumba upo, lakini na wanaume pia wagumba wapo. Hivyo sasa tunataka tuangalie usawa ulivyo kwa wagumba na wanaume na wanawake, lakini vidole vinanyoshwa kwetu sisi, hasa familia ya mume. Unapewa lugha chafu, maneno machafu, majina mbalimbali ambayo bila kujali huyu mtu ana moyo wa aina gani. Uso kwa uso, jamani, tuwe na hofu ya Mungu, tumuogope Mungu.
Okay. Labda wewe tumezungumzia issue ya kuiba mtoto na pia waziri alisema wapo ambao pia wanaiba mtoto.
Ndiyo,
Wewe uliwahi kujaribu kuiba mtoto?
hiyo ni historia yangu na nitakuja niitoe.
Jaribu kuiba watoto.
Nilijaribu kuiba mtoto kutokana na kipigo nilichopigwa na mume wangu. Niliumwa, nilisafiri tena, nilipotoka kule nilikuja kutibiwa huku. Nilikaa huku Dar es Salaam, nilikuja huku Dar es Salaam kwa ndugu zangu kuja kutibiwa, kupata matibabu zaidi. Ilinisukuma hiyo kuiba mtoto.
Kuiba mtoto.
Ndio maana nimejitokeza kuokoa wanawake wa jamii hii wanavyoumia na kizazi pia kijacho. Kuna changamoto kali sana mpaka naiba mtoto asiulize ni nini. Yaani kwa naomba serikali na taasisi mbalimbali tuungane kwa pamoja na twende hata kule magerezani tukaulize hivi kitu gani kilichomfanyisha mpaka kaiba mtoto. Kuna changamoto ambayo inakusukuma wewe bila kujali huko mbele itakuwa nini. Nilijaribu lakini baadaye nikaona ya nini. Nililia sana. Tena nililia mno.
Ilikuwaje? Tupe tu kumbukumbu.
Inaumiza. Nilijaribu kufanya hivyo Muhimbili. Nilienda tu hospitali ya Muhimbili. Wanasema watu wa Muhimbili wanaiba watoto, wanaibaje? Kutokana na kipigo nilichokipata, nimekaa huku niogope kwamba nina mimba, ndo narudi na mtoto sasa. Nikaenda Muhimbili. Nilivyoenda Muhimbili nilishindwa kwa kweli, nikazunguka nikatoka. Nilivyotoka nikaja kituo cha basi. Pale kituo cha basi kuna mama katoka kule hospitali, mtoto wake kamleta hospitali, ana mwezi na kitu hivi yule mtoto. Alikuwa na mizigo mingi, alafu akapigiwa simu na mume wake, Kwamba kuna dawa yule mtoto ameisahau, hajainunua bado. Akaniamini kunipa mimi mtoto yule mtoto. Nikamshika na mizigo yake pale bila kujua kwamba mimi nina nia gani. Aliniona tu kama Lea Mwema nilikuwa namsaidia ile mizigo, kumbe nilikuwa namnyemelea yule mtoto. Inaumiza sana. Nilishindwa. Hatimaye nikasema nataka kufanya nini ili iweje? Kenda kununua dawa, yani pale ilitakiwa yule mtoto mimi niondoke naye. Lakini alichokuja pale kanikuta mimi nalia vibaya mno. Kwa nini nalia? Nimeshindwa. Sikuweza. Nikasema namchukua huyu mtoto.
Pole.
Simjui kabila lake. Simjui kamleta kliniki ana matatizo gani, yule mtoto anaumwa. Sijui kamleta kliniki ana matatizo gani na kwa nini kinanisukuma hivi. Lakini zile changamoto nilizozipata nikasema ngoja niibe mtoto ili nikainusuru ndoa yangu. Lakini nilishindwa. Hiki kilio kwa wale wote ambao walioiba watoto na mateso walioyapata. Nasema sasa hivi mateso yawe basi. Hii taasisi au hiki chama kikawakomboe wote wenye kazi kama hii, walioiba watoto, waliopata vipigo vilivyokithiri.
Pole sana.
Kuna wengine sasa hivi ni walemavu, ya kupigwa kisawa na mtoto inaumiza sana.
Pole, pole sana.
Tuonekane watu na sisi mbele za watu. Tunaomba serikali na taasisi mbalimbali, viongozi wa dini, wanasheria wote tuungane kwa pamoja na chama hiki ili tukomboe watu wa jamii. Tunaumia sana. Na wale wote wagumba wakimbilie kwenye chama hiki ili wapate upeo au wapate elimu, yani tuwaelimishe wajulikane nao watu kama watu wengine, na wasije wakapata changamoto kwa wengine waliowapitia au mimi zilizonipitia ni nyingi sana. Hivyo basi naomba tuungane kwa pamoja, tushirikiane ili tukomboe hawa watu waliokuwa wamepata na kazi ya hiyo. Wengine sasa hivi ni wazee, hawana hata pa kwenda, hakuna hata mtu wa kumsaidia, wanaishi kwenye mazingira magumu, hata lala yao. Na ninao hao wanachama. Taasisi yote au serikali wakijitokeza hapa, twende tukawaone, tutaenda kuwaona. Ni huruma maisha wanayoishi, ni huruma kabisa.
Okay, labda Shakila, bado unatamani kuwa na mtoto?
Kwa umri huu
Miujiza ya Mungu, mambo yanatokea.
sijui, labda kwa miujiza ya Mungu, lakini nimekubali matokeo, na kama nimekubali matokeo, basi nataka niwaelimishe na wengine wenye umri uliopita wakubali matokeo, na kama kuna wengine, manake mgumba anatibika, kuna wengine wameshindwa tu kupata matibabu yaliokuwa sahihi. Hivyo basi wale wanaotakiwa kupata matibabu sahihi, serikali tusaidie na taasisi mbalimbali, ili wale wapate matibabu sahihi wapate matibabu, ili wapate watoto waepukane na changamoto hii. Na wale wengine walioshindikana, basi washindikane, wapewe elimu ya kimaisha, wapewe elimu jinsi gani ya kuishi na jamii kwa ujumla, wapewe elimu hawa ni watu wa aina gani, wafahamike na wajitume, kwa sababu wengine hawajitume, wamekata tamaa ya maisha kabisa. Wengine wameathirika kisaikolojia, yani hadi afya ya akili wengine wamepata. Hata wakija kufanyiwa counseling wengine hawawezi kupona.
Okay. Sasa hivi tunaona serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Rais Dr. Samia, lakini pia waziri mwenye dhamana Mheshimiwa Ummy Mwalimu wamekuja na issue ya upandikizaji kwa watu ambao wana matatizo ya changamoto hii. Wewe kwako unaizungumziaje hii, na tayari mmeshaona kwamba inakuja kusaidia kundi lenu?
Kwanza mimi niwapongeze kwa asilimia zote, ila huo upandikizaji una gharama. Wote hawana uwezo wa kulipa hizo gharama za upandikizaji. Lakini kama serikali na taasisi mbalimbali itatoa, watakuwa watadhamini watu wa jamii hii ili waepukane na vilio kama nacholia mimi au kadhia walizozipata, ziwasaidie, basi zitusaidie kwa kupitia chama hiki. Watu wajitokeze, wale ambao wanaweza kabisa, maana kule pia kuna taratibu zao. Kuna wengine inaweza akapandikiza akafanikiwa, lakini wengine hawafanikiwi.
Basi wale wenye kufanikiwa wawasaidie kwa kupitia chama hiki, na wale ambao haiwezekani basi wapewe elimu ya kujielewa wao ni watu wa aina gani, basi waishi wanavyojijua wao.
Okay. Na hivi karibuni mlikuwa na waziri Mheshimiwa Gwajima, waziri wa maendeleo ya jamii.
Ndio. Ndio.
Mmezungumza vitu vingi mpaka akaamua sasa kuwasema bana, hili ni kundi maalum nalo tunahitaji kuliweka kwa nguvu kubwa. Hii jitihada hizi za na ushirikiano huu ambao tayari umeanzishwa na mwaka jana tayari ndio mmeweza kupata usajili wa kutambulika na serikali.
Ndio.
Hizi jitihada unaona zitakomboa hizi harakati na ili kundi ambalo linateseka?
Kwanza ni msifu mama. Achagui yeye watu hao aina gani au vipi, lakini inahusika kwenye uongozi wake. Kwa kweli tulimwambia tuonane naye na alikubali, na tukaenda tukaona naye na akatupa matumaini mazuri tu. Hivyo tunampongeza na naomba tusimamie kwa kila jambo ili watu wafanikishe, kama wenye kupandikizwa wapandikizwe, hawa wenye kupewa elimu wapewe elimu, hawa wazee pia watizamwe. Naomba alisimamie kidete kama alivyolisimamia, basi naomba tushirikiane kwa pamoja. Yeye ni serikali, basi serikali tunaomba tushirikiane kwa pamoja ili tupate kufikia lengo tunalolihitaji.
Okay, labda hali ikoje sasa hivi wewe katika enzi ambazo ulikuwa nazo labda miaka hiyo, sasa hivi sijui una umri gani kwanza?
Naelekea 50 huko.
50, okay. Labda miaka hiyo ukiwa na miaka 25, 26, 30, hali ilikuwaje ya ugumba na sasa hivi miaka ilivyoenda, ukiangalia wewe kwa sababu tayari umepita katika hizo nani zote?
Mimi nimepita kwenye changamoto nyingi na nimeona, kwa sababu wewe ukiwa kiongozi huwezi kuona ya nje. Sisi wa nje ndo tunaona kila kitu, na tunayosema wayafuatilie, alafu wataona faida yake. Ni kweli ilipo inakuwa hivyo. Kizazi tulikotoka mwanzo na sasa viko tofauti. Sasa kizazi na tunachoendelea ndo kikubwa zaidi, kwa sababu sasa hivi kuna yaani tuseme ukatili ni mwingi wanafanyiwa watoto wa kiume na watoto wa kike. Watoto wa kike wanabakwa na kulawitiwa. Mtoto wa kike mtu anambaka yule mtoto, anamgeuza kushoto na kulia, mtoto wa kike anakuja anaharibu mifumo yote ya uzazi. Huyo baadaye anakuwa mgumba, hawezi tena kuzaa. Wengine wanabaka, wanawalawiti hawa watoto wa kiume. Hivi unapomlawiti mtoto wa kiume unammaliza nguvu zake. Ukishammaliza ile nguvu hafanyi tena kazi, anakuwa anapenda kuendeleza ile kazi. Hivyo vizazi sasa vinabadilika. Yule hawezi tena kufanya tena tendo la ndoa akapata watoto, kwa sababu haifanyi kazi haidoliki yake. Umeona sasa, je, inakuwaje? Kwa hiyo sasa hivi huu ubakaji na ulawiti umezidi mno kwa watoto. Kwa hiyo huu ubakaji na ulawiti, hawa wanaobaka na kulawiti watoto wa kiume na watoto wa kike, wajue kabisa wanaharibu kizazi kijacho. Kizazi kijacho kipo hatarini. Hakutakuwa hakuna tena watu kuzaliana kama tulikotoka nyuma.
Okay.
Na isitoshe pia kuna mabinti wanatumia madawa tofauti tofauti. Maana sasa hivi watoto wanavunja ungo miaka 12, 13. Hivyo basi wanatumia dawa za kuzuia wasipate mimba kabla ya umri wao bila ushauri wa madaktari, wakitumia madawa mbalimbali bila kujua athari yake mbele ikoje. Basi ile wanapotumia athari yake baada ya miaka 10 mbele anapotafuta mtoto, hapo ndo inapokuwa shughuli.
Okay.
Hapati mtoto. Utamaliza makanisa, utamaliza madaktari wote na utamaliza dawa zote za duniani, lakini huwezi kufanikiwa. Kumbe ulishaharibu toka huku chini.
Okay.
Hivyo basi hiki chama tunataka tutoe elimu kuanzia ngazi ya chini kabisa, shule ya msingi, sekondari mpaka vyuo. Wapewe elimu nini madhara ya ubakaji na ulawiti, nini madhara kutumia dawa kabla hujapewa na ushauri wa daktari au umri wako haujafika au kile kizazi chako hakijakamilika, wewe ukawa unatumia hiyo dawa. Endapo wenyewe wanafunzi kwa wanafunzi kwenye magrupu yao, na isitoshe kati ya mzazi au mlezi pia huwa anachukua madawa tofauti tofauti ya kumzuia mwanae asipate mimba, kumbe hajui ile dawa inamwathiri vipi mbele ya safari.
Okay, asante sana Shamila. Kabla hujamaliza maliza, nirudi kwa dada Vivian ambaye ni tumeshazungumza ni mtaalamu. Nini kifanyike sasa katika hii hali na tulipofikia, lakini kwa jamii, lakini pia kwa serikali na wadau?
Okay. Kwenye suala zima la ugumba pia watu wanatakiwa wafahamu kwamba kuna sababu zinazopelekea mtu kupata ugumba. Yaani kusiwe na yale manyanyaso na ule ukatili kama vile mtu anaamua, wajue kwamba kuna sababu. Mfumo mzima wa maisha ya mtu unaweza ukachangia mtu akapata ugumba, kama hapo tayari Shamila hapo amesha kuzungumza. Kwa hiyo kwa hali hiyo basi, mimi Ushirikiano kwa serikali na vyama vyote ambavyo vinatetea haki za binadamu, kama tunavyohangaika kuwatetea makundi mengine yenye mahitaji maalum, basi tusisahau na hili kundi la wagumba. Na pia ningependa kusisitiza kwamba hata wanaume wajitokeze kwa wingi, kwa sababu ukatili huu haswa kama tutaweza kutoa elimu kwa jamii, mwanaume akawa mtu wa kwanza kulifahamu swala la ugumba, pengine mengine hayatatokea, kwa sababu yeye ndio mtu wa kwanza kuanza kulalamika, mke wangu azai, sijui nimezaa mwanamke anajaza choo, sijui vitu gani, mambo mengine ya familia tusingejua kama mwanaume hata yasema. Kwa hiyo ningependa wanaume wawe mstari wa mbele kutetea haki za wagumba, na pia wale wanaume wagumba pia wajitokeze wote kwa pamoja ili tuweze kujua tatizo ni nini. Wakati mwingine mwanamke anaweza kalaumiwa sana, huyu mwanamke azai toka ameolewa sijui, lakini kumbe mwanamke naye anaficha siri ya mume wake, asemi, na wanawake wengi hawaongei. Asemi kwamba mimi shida sio mimi, shida ni huyu mwanaume. Lakini utakuta mwanamke afanye nini, haongei. Wakati mwingine mwanamke anadiriki mpaka kwenda kupata mimba nje ya ndoa yake, anakuja anazaa watoto, anatafuta mwanaume ambaye pengine anafanana fanana na mume wake. Watu wanajua pengine kweli watoto na yule mume wake, kumbe mume wake ana shida, lakini mwanamke fanya nini, hasemi. Kwa hiyo ningeomba wagumba wanaume wajitokeze na wao ndio wawe mstari wa mbele kwenye kutetea swala la ugumba Tanzania. Nafikiri tukifanya hivyo, masuala ya ukatili na unyanyasaji kwa wagumba yote yanaweza yakapungua.
Umewahi kushuhudia ama kuona kwamba mwanamke anatoka nje ya ndoa kwenda kutafuta mwanaume ambaye anafanana na mume wake ili apate mtoto?
Wengi sana. Tushakutana nao wengi sana.
Na hizo kesi zinaletewa?
Lakini na mwisho wa siku sasa utakuta yule mwenye watoto nje sasa anakuja kudai watoto wake, au pengine mtu anaweza akagundua kwamba hata kama huyu watoto wanafanana ndugu yetu hapa kuna unajua vitu, unajua tunasema damu yani inawaga inaongea kwamba hapa sio. Kwa mtu watu wanafanya kwa siri, wengine wanakubaliana sana mume wake, wanakubaliana kabisa nenda kwa mwanaume fulani, hawezi kabisa na mume wake. Na wengine ni familia inajua kwa sababu ndugu yetu ana shida fulani, lakini anataka kuoa na kuoa ni haki ya kila binadamu. Unaona, haya anatafutiwa mke au anakuunganishwa, ndoa inafungwa. Ndoa ikishafungwa na anakuja sasa mtu mwenye heshima, mwenye busara, anakuja kuongea na yule mwanamke sasa kwamba huyu ni ndugu yetu, lakini kuna ABCD alizipitia. Wengine wanaume wengine wanapata shida ya ugumba kwa sababu ya ajali. Pengine mtu alipata ajali mbaya, akaumia, pengine viungo vya uzazi vikamfanya anashindwa sasa kusababisha ujauzito kwa mke wake. Wanamwambia yule mwanamke, na wapo wanaokubali kulinda ndoa. Wapo wanaokubali kulinda ndoa. Kwa hiyo hizo kesi zipo nyingi tu, hazijaanza leo, toka kipindi hicho cha babu zetu na mabibi zetu hizo kesi zilikuwepo. Sema zilikuwa zinafanywa kwa usiri mkubwa sana kiasi kwamba huwezi ukagundua. Unaona, kwa mambo yapo mpaka leo.
Okay. Sasa labda nisitoke kwako moja kwa moja. Una la mwisho lipi sasa kwa wadau, serikali, lakini pia jamii kwa ujumla?
Sisi kwanza tungeomba jamii, hasa mimi nikizungumza na wanaume najua wananisikia popote walipo, wote wale ambao wana watoto ambao ni wakwao wenyewe na wale wanaume ambao wana changamoto za ugumba, tuweze kuwa marafiki wakubwa wa wanawake. Yaani tatizo linapokuwa la mke au la mwanamke yoyote, wanaume wawe marafiki zetu kwenye kutatua tatizo, wasiwe sasa maadui, kwa sababu wao wakianza kuweka uadui ndio kunakuwa na ukatili mwingi sana ambao mwanamke anaupata bila msaada. Kiasi kwamba umekaa na mke wako miaka zaidi ya 10, mmechuma mali nyingi sana, sawa, imetokea bahati mbaya ameshindwa kupata mtoto, labda wewe ndio umeamua kujiongeza kwenda kupata mtoto nje. Unajuaje kama yule kwa nje ni mtoto wako? Na wakati mwingine mwanamke akishagundua kwamba hapa kuna udhaifu, mke wake hapati watoto, naye anatumia ujanja, anaweza kaenda kuchukua mimba kwa mtu mwingine, kwa kaja akakukabidhi, akasema mimba yako, na kwa sababu una shida na unataka, unaona kama vile nikionekana mwanaume mzima sina mtoto mpaka leo, sio nikionekana pengine mimi ndio mwenye shida. Haya basi, unakubali mimba, unalea, kumbe mtoto si wa kwako. Na asilimia kubwa wanaume ni wabishi kwenda hospitali. Pengine mke anamwambia twende tukapime, twende hospitali. Ah, mimi siwezi kwenda, wewe ndio uzai, hakuna mwanamume ambaye ana shida ya uzazi. Sijui wewe unaona mimi nashindwa kukupa ujauzito, unaona mimi sijui hivyo. Anaambia twende tukapime tupate uhakika, kwa sababu utakwenda kwa hospitali ambako mwanamke akienda anaambia njoo na mume wako, kama umeolewa njoo na mume wako, ili tuwapime wote tujue tatizo ni nini. Kwa utakuta asilimia kubwa wanaume ni wabishi, hawaendi hospitali kupima. Kwa mimi ningeomba wanaume wawe mstari wa mbele, wawe marafiki wakubwa pindi inapotokea changamoto ambazo zinamhusisha mwanamke. Na kwa jamii nzima tungeomba ushirikiano kwa ajili ya kusapoti chama cha wagumba. Si mpaka uwe huna watoto, tena tunataka haswa wale wenye watoto, kwa sababu wale wanajua uchungu wa mwana.
Mtu ambaye anajua uchungu wa mwana ni rahisi kumsapoti mwanamke ambaye ana shida ya ugumba, au ni rahisi pia kumsapoti mwanaume ambaye ana shida ya ugumba. Kwa hiyo tungeomba tushirikiane kwa pamoja, vyama mbalimbali, serikali katika kutetea wagumba Tanzania.
Okay, asante sana Vivian.
Nashukuru.
Okay, tumalizie malizie sasa huku kwako mwenyekiti wa hii taasisi, na mpaka hapa bila shaka umefanikiwa kwa kiasi kikubwa wizarani na tayari vyombo vya habari tumeona mitandaoni hivi karibuni kulikuwa kuna gumzo kidogo, mmeamua kujitokeza, wengi wakisema kwa nini wamejiita wagumba, wakimshambulia waziri wakiwa kama ni wakali. Sijui hizo ulizisikia pia na
Hiyo mimi nimeisikia, ndio nasema wagumba ni jina sahihi toka zamani. Wagumba na tasa, hata kwenye Biblia ipo wagumba na tasa, hivyo hili jina liko sahihi na siku zote wanaitwa wagumba, na hata kwa daktari wakitoa zile habari zao lazima waseme mwanamke mgumba ana sababu 1 2 3, unapata ugumba, hiki na hiki unapata ugumba.
Mm. Mm. Mm.
Wengi wanaongea madaktari hivyo.
Mm.
Kwa hiyo ugumba ni jina sahihi kabisa, toka zamani lipo hilo ugumba.
Mm. Mm.
Kwa hiyo wasimbeze waziri kwa hilo, ila tunashukuru pia waziri ameliona hilo, na naomba, tunamuomba Waziri Gwajima, Dorothy Gwajima, tushikamane kwa ili tufikie kule tunakohitaji.
Mm, okay. Mm.
Tunaumia, tunanyanyasika sana. Tunaomba mama pia, Mama Samia atuone, atuangalie. Vijijini huko ndo hatari, watu wanaumia jamani, watu wanateseka, pa kulala hamna.
Mm.
Hivyo basi tunaomba tuangaliwe, twende vijijini tukawaone wale wazee walioumia kabisa, pa kulala hawana, hakuna msaada aina yoyote. Hivyo tukishirikiana kwa pamoja kupitia hiki chama tutakomboa hiki kizazi, na wazee pia tutawapa malezi yao wafe salama, manake mioyo yetu haina amani, mioyo yetu haina upendo, hatupendwi, hatuthaminiki, tunaonekana sisi ni laana kwenye dunia hii.
Mm, okay.
Sio laana, ni majaliwa yake. Tunahangaika mashariki na magharibi, gharama ni nyingi. Mtu anafanyiwa operesheni mpaka tatu, anakatwa kizazi, sio kitu rahisi, lakini bado ubebeki.
Mm.
Pia sisi ni walezi wazuri sana.
Mm.
Familia ya mume hata azae watoto nje huko tutalea, familia ya mume tutailea vizuri, lakini kama wewe hujazaa, fanya ufanyavyo, fanya ufanyavyo. Twende wapi? Tuishi vipi? Tufanye nini? Hebu mtuangalie jamani, mtuangalie kwa jicho la ukweli. Na walilia na wale wanaoiba watoto, changamoto ziko wapi jamani? Mkawaulize, mtaambiwa. Mimi mojawapo nimefanya hicho kitu, lakini niliishia tu kuumia na bado linaniuma. Na kwa nini una mtu unafikiria kwa nini nilifanya vile? Jamani, mtuangalie kwa jicho la huruma, mtuangalie kwa jicho la ukweli. Yaani mtuangalie kwa jicho la ukweli. Hii imesaulika. Hivyo naomba vyombo vya habari na taasisi mbalimbali tulipaze ili liwe pana zaidi, watu walielewe kama vyama vingine wanavyovielewa na kutumia nguvu zao za kisheria na kila kitu. Basi na sisi tunahitaji vile vile tupate.
Okay. Okay. Pale kwenye nani, kwenye wakati mama alikuta unalia, so hatukujua nini kinaendelea pale. Baada ya kukuta unalia ama ulimsimulia kilichotokea?
Sikumsimulia, ila nilikuwa tu nimefurahi kuonana naye, na nilivyokuwa nalia akaniambia, hebu futa machozi yako, kwa nini unalia? Nalia kwa sababu yalonikuta ni mengi.
Ulimsimulia ama hukumsimulia?
Sikumsimulia. Na hii ajui hata ndugu zangu, haya yote mengine ndio yafanya. Ajui mume, ajui ndugu, ajui nini. Hii ndio naongea kama mara ya kwanza.
Mm.
Na wajue, na hata kwenye vyombo vya habari pia nikiongea huwa nalia, baadhi ya vyombo vya habari vingine nikiongea nalia, lakini hawajui nini kinachoniliza.
Mm.
Nilifanya kitu sio sahihi.
Ndio umekizungumza leo kwa mara ya kwanza.
Ndio nimekizungumza leo kwa mara ya kwanza kwenye chaneli hii.
Mm.
Wajue kwa nini nikiongea machozi yananitoka. Kwa nini nikiongea nalia? Na walilia, nalia mimi pamoja na wenzangu kadhia walioipatia. Kuna wengine wamepitia kadhia kubwa kuliko ya kwangu mimi. Hivyo basi hichi kilio ni cha wote. Tushirikiane. Na kwenye chama sio mgumba tu kujiunga chama. Yoyote anayeguswa na hii, kwa sababu hii elimu, kutoa elimu kwenye jamii.
Mm.
Na sisi tunaishi na jamii, na anayetubeza ni jamii.
Mm.
Kwa hiyo tunaanza na elimu na wenyewe hawa jamii wenyewe. Kwa hiyo wewe uwe mgumba usiwe mgumba, wewe ni ukihitaji kuingia kwenye chama kinakugusa, ingia kwenye chama, saidia ulichonacho, toa elimu ulichonacho. Wa nani, viongozi wa dini pia tunaomba tuwe nao pamoja, wanasheria, wanasaikolojia, tunaomba wote tushirikiane kwa pamoja ili tulitatue hili na lieleweke, tuwe na mstari.
Okay, sasa mnapatikanaje sasa nyie? Mtu anahitaji, ana lake moyoni, anasema bora mmekuja nyie sasa. Hebu tuzungumze, tushauriane, nifanye nini, niende wapi? Mnapatikanaje nyie?
Kwa hapa Dar es Salaam tuna ofisi wilaya ya Temeke, mtaa wa Chang'ombe B, kata ya Chang'ombe B, mtaa Mabembeani.
Mm.
Wilaya ya Temeke, kata ya Chang'ombe B, mtaa Mabembeani. Kuna jengo, kuna ofisi pale utaiona tumeandika juu Chama cha Wagumba Tanzania. Na kwa mawasiliano namba yangu ya simu 0758 670 417, 0758 670 417.
Asante sana na pole sana.
Asante, tushikamane kwa hili ili tufike lengo tunalohitaji.
Okay.
Manyanyaso wagumba sasa basi.
Okay, kabisa. Okay, kama ulivyosikia mtazamaji wa The Dark, leo tulikuwa kuna Wagumba ama chama cha Wagumba, na umesikia walivyozungumza mengi yaliyopitia kwenye maisha yake mpaka kuanzisha chama hichi. Sasa wewe mtazamaji wa Bongo5 pia unaweza kuwa na comment, maoni yako, lakini pia kama kuna yote ambao anahitaji kuwapata hawa wanapatikana, mawasiliano yao wametoa. Mimi naitwa Yasini Ngitu, nyuma kamera naye Amza Fumo pamoja na Samiri. Unaweza pia ukawapata kupitia mitandao ya kijamii kwa lolote, na kama kuna jambo, kuna tukio, unaweza ukashare na sisi tuangalie namna gani tunafanya. Karibuni sana.